Mwenyewe atuita hapa anatuambia.
Unaona ngozi ilivyo safi.
Eh, ni kweli hapa mwenyewe naona. Kama nilivyokuambia, sisi hatufanyi maigizo, ni kwamba vitu ni real. Hapa kuna mteja amekuja hapa bahati nzuri, na tulikuwa tunaongelea kuhusu challenge, na hisi atakuwa ni good ambassador, anatuambia kuna matokeo nayaona au ndo tunapigwa sound, si ndio? Okay, tupo na madam. Madam, habari?
Salama, mambo.
Kwanza hongera bana, naona nywele imeadili, eh?
Asante.
Nywele umekubali. Hizi ni nywele baada ya challenge au ni nywele zako hizo?
Yeah, ni nywele baada ya challenge.
Baada ya challenge.
Mm.
Imechukua muda gani mpaka nywele zimekuwa hivi?
Hizi muda gani? Lakini nimeanza kutumia product zao muda mrefu, nadhani itakuwa mwaka au miezi 8.
Miezi 8.
Yeah. Lakini nywele zangu zilikuwa zimekatika sana, yani huku zilikuwa zimeisha.
Hivi. Oh, wow.
Nina picha I think za kabla haijanani. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina uhakika sana ni miezi 8 au ni mwaka bado.
Eh, mwaka bado.
Nadhani ni miezi 8 kuendelea, lakini sasa challenge ile serious challenge ni miezi 2.
Yeah, miezi 2.
Yeah.
Oh, good. Mimi natamani kujua hivi tumesema unakaa muda wote bila kuosha nywele.
Mm. Mm.
Nywele haziwashi maybe?
Mm-hmm. Sasa unajua the problem, hata toka mwanzo mimi nilikuwa sitaki kufanya hiyo kwa sababu nilikuwa nahisi nywele zitakuwa zinawasha, nywele zitakuwa zina labda zinanuka, lakini imekuwa tofauti sana na nilikuwa kila baada ya wiki na natamani kupumua, lakini naambia "Subiri baada yani ile tuna ile tu mazoea, unajua kila kitu mindset."
Yeah. Mm. Yeah, yeah. Yeah. Subiri. Yeah, kweli yeah, kama hujafanyiwa.
Kwa hiyo nikaona okay, ngoja let me try. Kwa hiyo kwanza nilivyokuwa nimeweka nilisema nitafanya miezi 3. Kwa hiyo kwa mwanzo kila kitu kinakuwaga ni kigumu.
Mm. Kigumu yeah.
Kwa hiyo nimeamua nifanye miezi miwili miwili, alafu baadaye nitafanya sasa kwa muda mrefu zaidi.
Yeah, but
Kwa hiyo yani hiyo ni mindset tu za watu kwamba natakiwa nioshe nywele kila weekend, sijui nywele zitanuka.
mm.
Haya mafuta kwanza yananukia sana. Hapa ninafumua nywele zangu nisizioshe. Napakwa mafuta, yani hata ukinisogelea wewe sogea kama hauwezi kusikia kama zina harufu
Yo, yo, naona kabisa jamani, jamani, I say du, inawezekanaje? Kwa sababu mtu anakukaa miezi mingapi bila kuosha, afu naona kabisa zina harufu nzuri, haziwashi.
na haziwashi. Mimi mwenyewe sijui kwa kweli, labda wao ndo wangetuambia, lakini sisikii kama harufu nywele zinanuka, yaani hazinuki kabisa.
Wow. Eh bwana, tuoledi hawa mafundi hawa.
Yeah.
Okay, mi natamani kujua kwa sababu mpaka unafanya challenge means you are used of this salon, unakujaga mara kwa mara, si ndio?
Mm. Mm.
For the first time kabisa unasikia hii hapa saluni ya T444z, ulisikia wapi?
Yeah, niliambiwa na mtu saluni ambaye yeye mwenyewe hata alikuwa hafahamiani nao, na yeye alikuwa anajua tu kwamba kuna mafuta mazuri yanasaidia mtu mwenye shida ya ngozi, kama sijui ngozi zinawasha, unapata mba, sijui nywele zinakatika, nywele sijui ziko chache hazijai.
Bwana. Oh, yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo na yeye akaniambia tu kama nenda kawatafute. So mimi nilipewa namba nikampigia.
Okay, okay.
Cha ajabu zaidi hata sikununua kwa ajili yangu, nilimnunulia mtu.
Ulimnunulia mtu.
Kwa hiyo nilivyomnunulia mtu alikuwa anapata shida ya kipara hapa.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo nilivyompa yeye ndo akaniambia, "Eh, haya mafuta ni mazuri sana."
Unasaidia.
Kwa hiyo ndo na mimi nikaja sasa kuanza.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
So mi ningetamani kujua na wenzangu hapa wapo wengi wanatamani kujua.
Mm.
Unajua mtu akiwa anahudhuria saluni mara kwa mara kuna vitu ambavyo anavipenda, si ndio?
Mm.
Wewe vitu gani ambavyo vinakuvutia hapa saluni? Yaani mpaka ukioga nyumbani unaanza hivi sijaenda jamani.
Unatamani yani, to be honest, mimi comfortability.
Yo,
Mi napenda nikija hapa niko huru, yani najisikia comfortable.
yeah, niko huru. Yeah,
Unajua kuna saluni zingine ukienda, mi sipendi kwanza niende saluni alafu nitoke nijue kabisa pale nilivyoondoka kuna watu wananisema.
yeah. Kwe.
Yani hapa nikija najisikia nyumbani, najua hata kama wataniongelea, yani ni yani vitu yani vile wameniongelea vizuri, yani sijui nikwambiaje, mimi nahisi kama hii ni familia yangu.
Yo, yeah, yeah. Okay.
Kwa that is nanili utofauti ambao mimi nauona na kitu ambacho nakipenda.
Wow. So, maanake anakuta familia na wao mpaka yo.
Yeah, najisikia tu comfortable nikija hapa, nahudumiwa vizuri, napewa treatment nzuri.
Okay.
Sasa unajua watu wengine pia ukienda saluni kwa mfano mmezoeana, haupati huduma ile ambayo lakini hapa angalau wanahakikisha kwamba unapata huduma nzuri na urafiki unaendelea.
Yeah. Mm. Kweli. Yeah. Okay.
Yeah, kwa baada ya hapo baada ya mafuta sasa na nywele nimetengeneza marafiki.
Yeah. Wow, that's cool.
Yeah. Yeah.
Labda swali la kizushi.
Mm.
How do you feel kufanyiwa maybe huduma na CEO mwenyewe?
Ah, saa ingine mimi namwambiaga nakutaka wewe. It feels good kwa sababu Yeye ndo ameweka hayo mazingira kwamba mteja akija hapa yeye tena sio CEO, ila mteja ndo CEO.
Oh, Kweli. Yeah, kweli.
Kwa hiyo yeah, it's good, lakini sasa cha ajabu ni kwamba huduma kila mtu anayetoa hapa, yeye akiwepo asiwepo, huduma unapata vile vile na yeah.
Yeah, ile Wow, kizuri. Okay, unaambiaje watu ambao wanakusikiliza au wanatuangalia wanatamani kufanya challenge?
Waje sasa ili wapate sijui nisemaje, wapate elimu kwa wahusika, kwa sababu saa nyingine unaweza kukuta mtu yeye anaishia tu huko nje, anaambiwa labda hivi labda.
Nini?
Mimi natamani wangefika hapa saluni ili wapate maelezo zaidi kuhusu challenge. Hata sisi tukiongea mimi na wewe hapa hatuwezi kumaliza maelezo ambayo mteja anatakiwa kuyajua.
Yeah, really. Kweli. Yeah. So hapo mnafanyaje sasa kwa sababu
Wanapima.
Wanapima, si ndio? Oh. So before ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 15.
15 kama mnavyoona sasa hivi ipo
21.
21. Hapa ndo tunasema ndo real result zenyewe sasa hivi hapa. Wow, that's good.
Nywele hii hapa na hii ni ya pembeni.
Hiyo pembeni. Wacha wewe. Unawaambiaje?
Waje D444Z.
Wow, that's good. Bana, si tumefurahi sana kupiga story na wewe, good ambassador wa mafuta ya T444Z.
Asante. Ndio.
Na hii hapa ndo T444z Hair Nurturing Saloon. Inapatikana wapi? Njiro 88 Arusha. So mwambie mwenzako ambaye ana nywele zimekatika, wengine wana nywele sasa hivi unaona ana nywele mashallah, eh? Nywele zimejaa, si ndio?
Zimejaa,
Anakwambia mwenyewe kwamba sasa hivi anaweza, si ndio?
zina rangi lakini hazikatiki. Yeah.
Okay, yo, tunashukuru sana for your time. Thanks very much. Thanks madam na CEO. Till next time.